Hata tena nemiengondo matagi yangu ya fyatuka kunyangishi niache.
Nyoko yako. Kanga Lubeta na Omari, nilikwambia mimi usicheze na mjomba Nchumali. Hili ni kilitimba la enzi na enzi. Wenzako wote wananiogopa. Wewe ni nani unatia kelele kwenye kasiri yangu? Nimemgeuza mzimu wa Bobu Marley. Mzimu wa Bobu Marley huo. Asa puchula puchula Bobu Marley. Iya iya Bobu Marley. Nasema puchula puchula. Iya iya Bobu Marley. Haika haika mayai ya bundi yamepasukia kwenye kishundu na una bahati mjomba. Una bahati wewe. Nimekupuchula nywele zote nikabakisha masharubu. Ningeamua ningeapuchula na masharubu hayo. Kanga Lubeta na Omari. Mimi si Nikole. Mimi si Nikole. Niite sasa Nikole. Kanga Lubeta we. Na utaishi hapa hapa kwenye kilinge changu, uwe kivutio cha wateja. Hakuna mtu atakayekusaidia tena we. Shua hii ni ndio ukome kuingia kwenye vilinge vya makatili na kujitapa. Eti mimi Nikole, Nikole. Sasa nimekukola vizuri. Kanga Lubeta na Omari. Mara ya mwisho nilikuja hapa nikakutana na yule bwana alovalia sare nyeusi yule. Sijui ndo mkuu wenu wa hapa magereza. Yuko wapi yule bwana?
Bila shaka yule ndo mkuu wao. Huoni hivi vina nyota moja moja mme wangu?
Mme wako anyokwe, hebu acha ujinga wewe binyowe.
Huyu naye kafuata nini hapa? We bibi, usimankuke, nimekuja kwa miguu yangu, umesikia wewe? Na nimekuja hapa kwa sababu ya mme wangu, nilijua tu wewe. Eti mme wangu, mme wako nani? Unajimilikisha wanaume wenzio. We niache mie, shughuli sio yako unaivalia kibwebwe, si ungetuliza kifuko utamu nyumbani.
Nenda katulize cha kwako ya bibi yako.
Kwa namna gani? Jamani hiki sio kituo cha michambo. Hebu fokasini na kilichowaleta hapa.
We naye binti usimankuke kikula nyokwe namna hiyo. Nishakuuliza swali na subiri unijibu. Yuko wapi mkubwa wako?
Achaneni na mkubwa wangu. Nyie semeni ni kitu gani kimewaleta hapa. Hata mimi nitawasaidia.
Unajua tunataka nini we binti?
We kaache tukajichanganye kana ukula nyokwe fulani hivi. Kwa mfano binti, sie tumekuja kumlambisha dole mkubwa wako. Kwa hiyo wewe utamsaidia kulilamba, si ndio?
We naye mzee, mbona una maneno ya hovyo bwana? Kwani unataka kumlambisha dole mkuu amefanya nini? Anakosa gani hadi mje mumlambishe dole?
Wewe si umesema mwenyewe kwamba unaweza kutusaidia, si hadi mkuu awepo. Sasa sie tulikuja kwa kusudi la kumlambisha dole huyo bwana. Sasa kama hayupo na wewe umesema kwamba unaweza kutusaidia, ndio nimekuuliza utalilamba?
Hapana kwa kweli. Hapana. Kama jukumu lenyewe ndio hilo la kulambishwa dole, mimi siko tayari. Mumsubiri mwenyewe, yupo kwenye majukumu mengine, akimaliza mtakuja kumalizana naye. Lakini kama ni tatizo la kiofisi, mimi nitawasaidia.
Sie tulikuja kumwekea dhamana kijana wetu Shemtoi. Toka mchana tulimwambia yule bwana kwamba ikifika saa 12 jioni jua lazama pale, kijana wetu awe kasharudi nyumbani. Sasa jua lazama, kijana hajarudi.
Mnazungumzia Shemtoi?
Wasikilizia wapi we?
Shemtoi mbona mimi mafaili yake ndo nimeyarudisha sasa hivi hapa ofisini. Kashaondoka na alikuja mtu mwingine hapa ana masharubu anaitwa Bakari Kiboga. Kamtoa gerezani kabisa, kasema yule ni mwanae na amemtoa gerezani, wameondoka naye. Bakari Kiboga namtoa mwanangu gerezani na kuondoka naye yeye kama nani?
Kula nyokwe huyu.
Yaani tunamfuata huko huko nyumbani kwake, haiwezekani.
Twamfuata huko huko kula nini huko?
Anamchukuaje mtoto wangu?
Halafu niwakumbushe kwamba kesi ya sisi na nyie kuhusu Shemtoi imeisha. Kwa hiyo hatutaki kuwaona mnakuja hapa gerezani mara kwa mara.
Wewe unatakaje?
Sasa wewe unatakaje we binti?
Nawaambia hivi, kesi ya nyie na sisi kuhusu Shemtoi imeisha. Hatutaki kuwaona tena mnaleta vikombe hapa gerezani hivi.
Afande, umefunga huo mlango vizuri?
Yes mkuu. Huu tayari nishafunga vizuri.
Kwani kuna ishu gani mkuu? Mbona mazingira hatarishi hivi? Tulia wewe, tena kuwa mpole kabisa, usije ukanifanya nionyeshe ukatili wangu hapa. Kwa nini umeweka singeli kwenye kompyuta za magereza? Mimi nikiulizaga swali napenda mtu ajibu haraka haraka na sio kubwenkula bwenkula mimacho tu. Usije ukafanya nikumbuke matilio yangu ya depo. Nitakufanya kitu kibaya. Nimekuuliza kwa nini umeweka singeli kwenye kompyuta za magereza na kufuta details za muhimu?
Mimi sijaweka singeli kwenye kompyuta za magereza bwana.
Wewe ndio umeweka Kitundu.
Sasa mkuu, kwani mkiniangalia usoni nyie mnaona kabisa mimi mtu wa singeli? Mimi na singeli wapi na wapi? Black America Kitundu ndevu mbili na singeli wapi na wapi? Mimi mtu wa mapiano. Afande, Mbona anakanusha huyu?
Yes, mkuu.
Una uhakika ndio aliyetia zile takataka kwenye kompyuta? Mkuu, sio kuweka singeli kwenye kompyuta tu. Huyu bwana akishirikiana na mwenzake Kombo wameiba sufuria la makande jikoni na kula zile kande zote, wafungwa wenzao hawajala chochote. Sasa kama ameweza kuiba makande jikoni, atashindwa kuweka singeli kwenye kompyuta za gereza? Kwa stori hiyo fupi alionipa afande, bwana wewe ndio umeweka singeli kwenye kompyuta za gereza. Hilo halina matata kabisa. Ishu ya kuiba makande jikoni ni kweli bwana, hiyo sikatai. Kweli tumechukua makande na tumekula mimi na Kombo. Ila ishu ya kwenda kuweka singeli kwenye kompyuta za gereza, huo ni uongo bwana. Mimi sijaweka singeli. Unataka kuleta ubishi wakati sura yako hiyo mindevu yako ilivyokaa kaa kama mwenda wazimu inaonyesha kabisa moja kwa moja kwamba wewe ndio umeweka singeli.
Hakuna mwingine.
Mkuu, unajua unanikosea sana unavyonitajia singeli. Mimi sio mtu wa singeli kabisa, mimi mtu wa mapiano. E bwana, Ayaya, ai we zombi, ai kunani. Mimi mwenege kunami, ai shinami. Unaona vitu hivyo? Kidogo naona kama unashawishi. Ndiyo mkuu, ingekuwa ni ya mapiano imewekwa kwenye kompyuta za gereza nisingekataa. Mimi huwa sikataagi kesi, lakini singeli kiukweli, singeli siwezi kukubali hata kidogo. Sio mimi
mkuu, huyo ndo kaweka singeli kwenye kompyuta za magereza bwana, hakuna mwingine.
Hebu ngoja kwanza afande, hili linahitaji uchunguzi. Huyu bwana inaonekana kweli sio mtu wa singeli.
E bwana, ayaya, aiwe zombi, ai kunami. Mwene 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 ai kunami, ai we zombi, ai kunami. Mwene mwenene ana kitambi.
Yule kijana ambaye alikuwa anafanya tunakuwa bize hapa gerezani kashatolewa. Sasa sitakuwa bize tena. Ndio muda mzuri huu wa kuanza kuifuatilia ile kesi yako Sam.
Utaanzia wapi sasa afande Mwantumu?
Nitaanza kutafuta ushahidi wa kweli kuhusu tukio, halafu kisha ndo nitaenda kufungua kesi.
Hakuna mahali pengine ambako utapata ushahidi wa kweli zaidi ya hospitali. Kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Martha. Huyu ndo anafahamu kila kitu kuhusu hii kesi.
Kwa hiyo unanishauri nini Sam?
Kuwa karibu na Dr. Martha kishundu kwa kishundu. Huyu ndo mwenye faili ambalo lina ushahidi wa kweli.
Jemedali mjomba Nchumali, hapa sasa nimeamini kwamba wewe ni katili wa enzi na enzi. Nakupa saluti. Kila kitu nilichokitaka sasa kimefanikiwa. Kijana wangu nimemtoa gerezani, na kila kitu changu sasa kimekwenda sawa. Sasa kilichobaki ni wewe uniambie unataka kitu gani cha thamani nikupatie.
Karunde yuko wapi kwanza?
Karunde bado yuko kwangu, sumenikabidhi kama bodyguard. Bado nina majukumu naye.
Kama Karunde bado unamhitaji, basi hakuna shaka wewe endelea kubaki naye hadi utakapomaliza majukumu yako, ndipo utakaponipa kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako. Nenda kaendelee kuishi maisha yako bwana Bakari Kiboga. Hasa mbona unashangaa shangaa? Nimekwambia nenda bwana Bakari Kiboga, nenda. Usinipe hata senti 5.
Nilikuwa nashangaa kile kinyago pale, kinatisha kweli kweli. Ni kitu gani kile?
Bwana we, haya mambo mengine hapa ndani hayakuhusu bwana Bakari Kiboga. Nimekwambia toka uende nyumbani. Hebu ondoka bwana we.
Asa naondokaje mjomba Nchumali? Kijana wangu yuko wapi? Wakati Karunde kasema alimlusha huku.
Oh, kondo. Kondo. Mimi sijaona kijana mwingine zaidi ya huyu kinyago nayemuona hapa ambaye alikuja na sare za gereza nikamtia kimbola kwa sababu alinikosea heshima.
Woi! Woi mie. Woi mie. Ndio maana nilikuwa nashangaa kinyago gani huyu mwenye masharubu kama ya Shemtoi.